Leo tupo katika shule ya sekondari ya Magomeni Makuti tukiwa na wanafunzi wa shule ya sekondari Magomeni Makuti pamoja na wanafunzi 15 kutoka katika shule nne tofauti ambao ni shule ya Atlas Sekondari, Mbezi Juu, Makongo Juu pamoja na shule ya sekondari Godwin Gondwe. Lengo kubwa la kukutanisha shule hizi ni kuangalia jinsi gani ambavyo uongozi kwa kutumia dijitali inawezaje kufikia jamii au jamii inawezaje kutumia uongozi kwa watoto wa kike kwa kutumia dijitali. Kama shirika tuliungana na shirika la The Launchpad na tukakuja na activity ambayo tumekuwa tukifanya hapa shuleni kwa takriban wiki 3, na kwa kutumia klabu zetu tumewaelimisha wanafunzi matumizi ya teknolojia na umuhimu wa viongozi wanawake au nafasi ya viongozi wanawake. Hivyo basi shule hizi zikaangalia changamoto ambazo wanakumbana nazo, wakaja na suluhisho, na siku ya leo wamepresent au wameonyesha suluhisho zao, na kati ya zile shule nne ambazo tano zilizofanya mashindano haya, shule moja itashinda na itaweza kuwakilisha lile shindano lake, na shirika la Flaviana Matata pamoja na The Launchpad tutawasaidia kuhakikisha lile suluhisho lao linaweza kuonekanika kuwa dhahiri. Hivyo basi pia mshindi ambaye atashinda kati ya hizi shule nne atapata nafasi ya kwenda kuhudhuria maadhimisho ya kitaifa ya siku ya mtoto wa kike yatakayofanyika tarehe 11 mkoani Dodoma, ambaye mgeni rasmi ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima, ambaye atakuwa pamoja nasi katika mahafali hayo. Lakini vile vile tutakuwa pia na mgeni ambaye ni Mama Mulamula ambaye atapata kuweza kuongelea, au Mheshimiwa Balozi Mulamula ambaye atapata kuweza kuongelea pia kwa kirefu jinsi gani uongozi wa wanawake una nyanja gani. Hivyo basi siku ya leo wanafunzi wameonyesha presentation zao au njia zao bunifu ambazo ni nzuri na zimeweza kuwakilishwa na majaji wameweza kuchagua ambaye ni shule gani ambayo imeweza kushinda.
Leo tuko hapa tumejumuika shule tano ya manispaa ya Kinondoni ambazo ni Mbezi Juu, Makongo Juu, Magomeni Makuti na Atlas Sekondari pamoja na Godwin Gondwe, ambapo mada mbalimbali zimejadiliwa. Ni shindano ambalo kila shule imepewa mada yake. Kwa kweli mada zimejadiliwa hasa zikihusianisha jinsi ya kutatua changamoto mbalimbali kwa kutumia njia za kidijitali. Huu ulimwengu kwanza sasa hivi ni wa sayansi na teknolojia. Tunahamasisha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi, tunahamasisha kutatua matatizo mbalimbali kwa kutumia njia za dijitali ili kuweza kufikia umma ambao ni umma wa watu wengi kwa kutumia muda mfupi na kwa kutumia hizo njia za kidigitali, ambapo suluhisho linaweza likapatikana kwa chombo kimoja au media moja, lakini likasomwa au likafanya utatuzi wa jamii ambayo ni pana, inaweza ikawa ni nchi, bara au hata dunia kwa pamoja, kwa sababu ni just una click unakuta suluhisho la jambo fulani liko kwenye app au kwenye media fulani.
Kwa mtazamo wako mkuu, nini maoni yako ukiangalia spidi ya mabadiliko ya teknolojia duniani na aina ya mtaala tunaotumia kufundishia?
Asante. Mimi kwa maoni yangu serikali iongeze kasi, kwa sababu dunia haijasimama, inaenda kwa kasi, na taasisi kama za Flaviana Matata tungeomba ziongezeke, ambazo zitakuwa zinatoa chachu katika kuelimisha wanafunzi pamoja na jamii katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo yametuzunguka katika jamii zetu. Kwa hiyo serikali pia iboreshe mitaala, pia kasi ya ufundishaji na walimu wa masomo ya sayansi iongezeke, kwa sababu hakuna sayansi na teknolojia bila kuwa na walimu wa sayansi. Walimu wa sayansi ni wachache katika shule zetu, hivyo tutashindwa kufikia malengo kama hatutaongezewa walimu wa sayansi.
Tamaduni pamoja na mila za watoto hawa huko wanakotokea, unaonaje? Kwa sababu hizo ndio ambazo zina reflect moja kwa moja tabia za wanafunzi na mnachowafundisha.
Zina mchango wowote aidha wa kufifisha jitihada za maendeleo ya teknolojia kwenye kuwafundisha watoto wetu?
Mila na desturi pamoja na tabia mbalimbali za jamii zetu zinafifisha. Kwa mfano, kwa baadhi ya jamii mtoto wa kike bado hathaminiwi. Hathaminiwi hasa kwenye kumpeleka shule au kumwendeleza, wakiamini kwamba haendelezi ukoo ambao ni wa familia husika, kwamba ataenda kuolewa huko na hataendeleza familia yao. Pili, jamii ni kama imekata tamaa, kwa sababu zamani tukisoma tunaamini tutaajiriwa. Sasa hivi ajira zimepungua, lakini ni chachu, ni wakati mwafaka sasa jamii kuangalia kwamba sawa, ajira zile za kuajiriwa direct zimepungua. Ni wakati sasa wa kuwekeza kwenye sayansi na teknolojia ili kujiajiri, vijana waweze kujiajiri na tuweze kupunguza changamoto hasa za umaskini na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii zetu.
Wanafunzi wameweza kufundishwa njia mbalimbali ambazo wanaweza wakazitumia katika kujifunza wakiwa darasani, hata nje ya darasani, kwa kuwatumia hawa Flaviana Matata Foundation pamoja na The Launchpad Tanzania. Kwa kweli haya mafunzo yalikuwa ni mazuri sana kiasi ambacho wanafunzi wameweza kuandaa hizi application ambazo wameweza kuzitumia, na sasa siku ya leo ilikuwa ni tunawashindanisha. Kwa kweli wanafunzi wamefanya vizuri sana hizo shule zote tano, lakini kuna vigezo ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Wanafunzi wengine wameweza kujumuisha mpaka elimu jumuishi, wameshirikisha elimu jumuishi, lakini baadhi hawakuweza kushirikisha. Hivyo ndio maana ushindani ulikuwa ni tofauti tofauti, lakini wanafunzi wameeleza ni jinsi gani wanaweza wakatatua matatizo yao katika mazingira ya shule na nje ya shule. Kwa hiyo tumeona hii ni njia nzuri sana ambayo itawasaidia wanafunzi kuongeza nidhamu mashuleni kwao wenyewe, pamoja na kuwasaidia kuweza kufaulu vizuri, kuongeza ufaulu. Maana mwanafunzi bila kuwa na nidhamu hawezi kufanya vizuri hata darasani.
Kwa jina naitwa Esther John Lucas, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Mbezi Juu. Mimi kama mwanafunzi kuna mengi nimejifunza kupitia program hii ya leo. Nimegundua kwamba kuna watoto wa kike pamoja na wa kiume wanapata tatizo kwenye masuala madaladala. Pia nimejifunza kuwa changamoto za mimba za utotoni zinaweza zikamkwamisha mtu masomo yake. Pia nimeweza kujifunza jinsi ya kutatua changamoto zinazotukumba katika jamii kwenye kufikia malengo yetu, kwamba tunapotumia mtandao tunaweza tukatatua changamoto kwenye swala la elimu pamoja na vile vinavyotuzunguka. Kwa hiyo kama mitandao ikitumika vizuri, tutafika mahali sahihi kwa kutimiza ndoto zetu.
Kwa majina naitwa Malik Shah Mage, ni mwanafunzi wa Godwin Gondwe Secondary School na pia ni mwanaklabu wa Flaviana Matata Foundation. Leo hii tumekutana hapa kama clubs mbalimbali kuja kubadilishana mawazo kuhusiana na changamoto zinazotukabili sisi kama wanafunzi na watoto wa taifa la kesho. Tumejifunza mambo mengi mbalimbali yakiwemo kujiamini kwa mwanafunzi, kujiamini kwa mtoto, na pia tumebadilishana mawazo kuhusiana na hali na changamoto ambazo tunapitia sisi kama wanafunzi na ni jinsi gani ambapo watatusaidia haya makundi kama Flaviana Matata yatatusaidia sisi kama wanafunzi kufikia malengo yetu. Flaviana Matata Foundation imetu encourage sana kwa kiasi kikubwa sisi kama wanafunzi, kwamba imetutoa kwenye stage moja kwenda nyingine. Hapo awali tulikuwa tuna hofu sana za ku-express feelings zetu kwa waandishi wa habari na watu ambao wapo juu kisheria. Ila sasa hivi Flaviana Matata ametuongezea uhakika na kujiamini kwa sisi kuongea changamoto zetu nje na kusikilizwa ipasavyo. Jambo ambalo nimejifunza leo ni kwamba sisi wote ni taifa la kesho. Sisi wote ni binadamu, wote tuna haki ya kupendwa, wote tuna haki ya kusikilizwa, na wote sisi ni tunaotakiwa kupendana zaidi. Jambo jingine ambalo nimejifunza ni kujiamini. Mwanafunzi inabidi ujiamini, kijana inabidi ujiamini, mtoto inabidi ujiamini, ili ufikie malengo yako. Ukianzisha hofu, basi maisha yako yatakwama. Kama nilivyosema awali, mimi ni mtu ninayejiamini na nimepewa uaminifu huo na watu wanaonizunguka na klabu mbalimbali na watu wote wanaonizunguka na kunipa support, na nawapenda sana walionipa support na nawashukuru pia. Asante Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.